الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametujalia kuweza kuishika aya ya pili katika Suratul Jum'a, kama tulivyosema, kwa kuwa aya ya kwanza ilivyoanza imeanza na tasbih na ikaanza kutaja asmaullah alhusna, na ambazo zote hizi tumezielezea katika Suratul Hashr. Sasa ikawa hatuwezi kutulia sana katika aya ya kwanza, ndiyo leo tukawa tunaingia katika aya ya pili. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atujalie ni wenye kukubaliwa tunayoyazungumza, na atujalie ni wenye kufahamu, na atujalie kuwa sisi kwa haya tunayoyafanya ni wenye kupata thawabu na kughfiriwa dhambi zetu. Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa huwa alladhi, yeye ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, alituma kwa watu ambao ni ummiyina, watu wasiojua kusoma, rasulan, mtume, minhum, anayetokana na wao, yatlu alaihim, akiwasomea wao, na ukitaka utasema au utatafsiri akiwasomesha wao, ayati, aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, na kuwatakasa wao, wayuallimuhumul kitaba, na kuwafundisha wao kitabu, walhikma, na hikma, wa in kanu, japokuwa walikuwa watu hawa, min qabl, kabla ya hapo, fi dhalalin mubin, wakiwa katika upotevu ulio wazi. Maneno haya ukiyafuata kwa vifungu utapata faida nyingi. Angalia alipoanza Mwenyezi Mungu amesema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, amepeleka ametuma kwa wale wasiojua kusoma wala kuandika, rasulan minhum, mtume aliyetokana na wao. Mpaka hapa yafaa wewe ukubali Ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Mwenyezi Mungu, hakujileta wala hakujifanya kuwa yeye ni mtume kama walivyozuka waliozuka wakidai kuwa wao ni mitume. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hafanani na hao kina Musailamatul Kadhab, kina Al-Aswad Al-Insi na kina Tulaihatul Asadi na wengineo mpaka leo wanaozuka na kudai utume na ilhali si mitume, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyesema kuwa huwa alladhi, yeye ndiye ambaye ba'atha, ametuma, sio kwamba yeye Muhammad amejileta au amejitakia au amejitungia Qur'ani kisha akasema kuwa mimi ni mtume, angalia ninawaambia haya maneno, bali Mungu ndiye anayesema haya. Ba'atha fil ummiyin, amepeleka kwa wasojua kusoma. Neno ummi ni umoja wa ummiyin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia ummiyin jamu, mufraduhu umoja wake ummiyu, mansubun ila ummati al-arab. Hili jina la ummiyi lililotumika hapa, Mwenyezi Mungu amelitumia hapa kwa kulitegemeza kwa umma wa Kiarabu. Haimaanishi kuwa ummiyi ni Mwarabu peke yake, lakini lilipotumika hapa amelitegemeza kwa umma wa Kiarabu. Walmashhur inda ahli tafsir, na neno lilo mashuhuri kwa watu wa tafsir, ummiyi, mtu ambaye ni ummiyi, kama anavyosema anna al-ummiya, ya kwamba mtu ambaye ni ummiyi, man la yaktub wala yakra, ni yule ambaye hawezi kuandika wala hawezi kusoma. Min kitabi, kilicho katika kitabu, hawezi kuandika katika kitabu wala hawezi kusoma kilicho katika kitabu. Akapewa kitabu aandike, hawezi andika, au anakili kilichoandikwa aandike yeye mahali pengine, hawezi andika. Akipewa kitabu asome, hawezi kusoma. Kwa hivyo kwa watu wa tafsiri, ummi ni imetambaa kwa wao ni mtu ambaye hawezi kusoma kilichoandikwa na hawezi kuandika. Wa inda ahli fiqh, na kwa wanavyoni wa fiqh, neno ummi man la ya'lamu shay'an min al-Qur'an, ufahamu waliotoa wanavyoni wa fiqh wanasema ni yule ambaye hajui chochote katika Qur'an. Sasa ikiwa ni kila ambaye hajui kilichomo ndani ya Qur'an, hajui chochote, basi kuna watu wengi na watu wang'ang'ane, wajitoe katika hali kama hii. Kule Mwenyezi Mungu amekusudia nani? Umma wa Kiarabu. Na Mtume pia akabaini mahali pengine aliposema, inna ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsibu ash-shahru hakadha wa hakadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea mwezi unavyokaa na mwezi unavyokamilika, akasema inna ummatun ummiyatun, sisi asli yetu Waarabu au aghlabia Waarabu, azungumza zama zile, ummiyatun ni umma ambao ni ummiya, ambao haukutegemea kusoma Na kuandika. La naktubu, akabaini sasa, la naktubu, hatuandiki, wala nahsibu, wala hatuhisabu, ashahru hakadha, mwezi ni hivi, yani 29 mara, wa hakadha, na hivi, na mara nyingine 30. Yani hapa amekuja Mtume kueleza kuwa hatutegemei mwezi kwa hisabu za kukisia, na akizungumza zama zile kwamba watu wakimbilie kuangalia mwezi. Japo iona hii hadithi imekuja kutaja kwamba umma ummiya, lakini huku pia alikuwa anabaini kuhusu mambo ya mwezi na kusisitiza watu wafuatilie mwezi, wasikae wakapiga mahesabu yao ya kutegemea leo ni hesabu kadhaa, sijui maji yamekaa kadhaa, kiwango kadhaa, maji yako hivi, mwezi hautotoka. Isiende hivyo hesabu. Mtume asema hatutegemei hivyo, sisi tunategemea kufuatilia, kuangalia mwezi, ndizo hesabu tunazofanya. La naktubu, hatuandiki. Sasa usione maneno haya ya Mtume aliyoyazungumza anatilia nguvu kwamba hatuna haja ya kusoma, la, wala hatuna haja ya kujua kuandika, la, sio kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusudio la Mtume ni hapo ambalo tumelitaja hivi sasa karibu, kuhusu mambo ya kufuatilia hisabu ya mwezi, kwa kuwa tunaangalia. Leo ingelikuwa tegemeo la Mtume na kusudio la Mtume kwamba la naktubu wala nahsibu, tusiwe na haja ya sisi kutafuta kujua kuandika wala kutafuta kujua kusoma, basi yeye mwenyewe hangelishughulika na kusomeshwa na Jibrili, hangelishughulika kabisa. Maanake Jibrili angelikuwa yuaja kwake akamwambia, inna ummatun ummiyatun, ya nini? Lakini ukimwangalia mwenyewe alikuwa yuwataka hili la kusoma, tena ana bidii bidii mpaka ataka kumtangulia mwalimu wake, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiharakishe midomo yako kwa haraka haraka, ili kufanya haraka uende sambamba na huyu mwalimu anayekusomesha Jibril. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sisi ni juu yetu kufanyaje? Kuijumuisha hiyo Qur'ani, kuikusanya hiyo Qur'ani katika kifua chako. Wa Qur'ana, na ni jukumu letu kukusomesha wewe Muhammad, wacha haraka zako, unapupa sana unaposomeshwa na Jibril, punguza haraka. Fa idha qara'nahu, tuisomapo hiyo Qur'ani kukusomesha wewe Muhammad, fattabi Qur'ana, fuata kisomo hiko ambacho wasomeshewa. Bimaana la tastajil, usifanye haraka, usiwe na mbio, fuata kauli ya mwalimu wako, fuata talqin anapokulakinisha mwalimu wako akisema la uqsimu biyaumil qiyama, akimaliza nawe ndio uitikie la uqsimu biyaumil qiyama.
Angalia haya maneno, la tuharrik bihi lisanak litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu kukubainishia. Sasa ulijue hili kuona kwamba maneno ya Mtume hayakumaanisha kwamba tusiwe na atina haja ya kutaka kusoma, hayakumaanisha vile. Hili ni la kwanza. Na tabia yake ikaonekana kwamba watu wawe na bidii, akawa na haraka mpaka ataka kwenda sambamba na nani? Mwalimu wake. Akakatazwa, akafundishwa adabu za kusoma. Hapa pia twapewa mafunzo ya kwamba tuwe na taratibu na adabu mbele ya walimu wetu na mbele ya kusoma na mbele tukiwa twasomeshwa na walimu wetu. Taadib, afundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu ya kuwa hivi ndivyo inavyohitajika mwanafunzi awe mbele ya mwalimu wake, afanye hivi, asome mwalimu, mwanafunzi asome baada yake, isipokuwa mwalimu amwambie hebu soma, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana haja ya kuisikia Qur'ani kwa maswahaba wake, alikuwa akiwaambia nisomee, kama alivyomwambia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, iqra alayya alquran, nisomee na mimi Qur'an. Akasema Abdullah bin Mas'ud, aqra'u alayka wa alayka unzil, hivi mimi nikusomee wewe Qur'ani na wewe ndiye uliyeteremshiwa? Faqala sallallahu alayhi wasallam, kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie, mimi napenda niisikie ikisomwa na asiyekuwa mimi. Hapa pia tunapewa mafunzo ya kuwa tuwe na tabia ya kuisikiliza Qur'ani kulingana na kitendo cha Mtume kutaka kumsikia nani? Ibn Mas'ud. Kwa nini? Ni kwamba pia Qur'an unaposomewa na mwenzako ukaisikiliza kwa makini na ukawa ni mtu unayefahamu, tattaidhu biqiraati ghairika, wewe utapata mawaidha kwa kisomo cha mwenzako. Na wallahi iko hivyo, iko hivyo. Usione pengine mtu atoa mawaidha kila saa ukaona yeye ndiye anafaidisha watu. Mara nyingine humbidi akae asikilize mawaidha hata kwa yule ambaye yuko chini yake, huenda akaaidhika na akapata faida. Sasa Mtume kwa kuisikia Qur'ani ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, lakini yasoma kwa mwingine, ni raha na ni furaha inamwingia na mazuri pia anayapata zaidi. Kwa hivyo na sisi tupende kusikiliza Qur'ani. Twende. Ingelikuwa umma huu hauna haja ya kusoma, kutaka kujua kusoma wala kujua kuandika, basi huyu mtume angelikatizwa haya masomo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arudi mahali pengine amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha hutosahau. Kwa hivyo atuliza moyo wake yale yaliyozungumzwa katika Suratul Qiyama kwa zile haraka, ambia fuata iko kisomo. Ukija katika Sabbih ambia iko kisomo tunachokusomesha, tutakusomesha, utaishika, hutoisahau, illa masha Allah, isipokuwa kile Taka Mwenyezi Mungu kukusahaulisha kipi? Kwa kuwa ili ufahamu, lazima hii Qur'ani uwe kuna utulize akili yako katika haya maneno, ili ufahamu ya kuwa kwamba huko mbele kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako aliyataja hukumu zake, kisha akaziondosha hizo hukumu, maneno yakawa yako pale pale, na kuna mengine hukumu zipo, maneno yakafanyaje, yakawa yameondoka. Ila masha Allah, kwa kile ambacho tutakusomesha hutosahau, isipokuwa alichotaka Mwenyezi Mungu kukuondolea na kukusahaulisha, hiko ndicho utakisahau na ndicho atakiondosha. Ndipo pale unakuta anamwambia ma nansakh min ayatin au nunsiha, hatufuti kutokana na aya au kusahaulisha kutokana na aya ndani ya hiyo Qur'ani, nati bikhairin minha au mithliha, isipokuwa sisi tunaleta yaliokuwa na khairi zaidi. Kwa hivyo iliyokuweko ilikuwa na khairi, na kwa kuwa huu ni ummatin khairiyatin, Mwenyezi Mungu anaupenda kuwa ni umma wa kheri, kutaka kuzidisha kuongezea kheri, fanasakha ba'dha al-ayat, ili azidi kuongezea nini? Kheri, kama alivyosema naati bi khairin minha au mithliha, au mfano wake, tutaleta kheri iliyo bora kushinda kheri iliyotangulia, au mithliha, au mfano wake. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kisha pia ataka kuondoa tembe tembe za kuwa mbona huyu Mungu afanya hivi, mbona Allah afanya hivi, aleta aya mara aziondosha pale pale. Ukiangalia hii aya anakwambia alam ta'lam, kwani wewe huoni na kujua anna Allaha, ya kuwa Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, kwa kila jambo ni muweza. Kwa hivyo la kuweka aya na kuiondoa aya ni uwezo wake Mwenyezi Mungu, si uwezo wa mtu yoyote. Hapa pia unganisha na aya nyingine. Makureishi walitaka Mtume aondoe baadhi ya aya ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, qul, sema ewe Muhammad, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, waambie haiwi kwangu mimi kuibadilisha hiyo Qur'ani kwa nafsi yangu. Kwa hivyo rudi pale pale, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo kwa mtume haliwezekani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yasha, hufanya atakavyo na atakavyokufanya hufanya kwa maslahi yetu, si kwa maslahi yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, sanuqri'uka fala tansa. Kwa hivyo maneno ya Mtume hayamaanishi kwamba umma huu hauna haja ya kufanyaje ya kusoma. Umma unao haja kubwa ya kusoma. Kisha katika vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomesha, amewasomesha maswahaba wake na akawataka watu wasomeshane, na ndipo wakawa wale ambao wako karibu na Mtume, twasema masahaba hao waliotajiwa kuwa inna ummatun ummiya, sisi ni umma ummiya tusiojua kusoma wala kuandika. Ndiyo hawa hawa wakati Mtume anateremshiwa Qur'ani akiwaambia.
Waandike. Hapa sasa kimekuja kitu kingine, ni ilikuwaje wakaweza kuandika na wao wameambiwa kwamba wametumiliziwa mtume asojua kuandika wala kusoma, na wao wenyewe hao waliotumiliziwa mtume wao wako hali hiyo. Hapa ni kuonyesha al-aghlabia, wengi walikuwa hawajui kusoma na kuandika, lakini kulikuweko na baadhi waliojua kusoma na kuandika. Turudi tena ili tuone kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaanisha kuwa umma huu hauna haja ya kusoma, hakumaanisha kabisa. Lao ingelikuwa alimaanisha hivi, hangelimwambia mwanamke fulani na kumkodisha na kumwajiri amsomeshe bibi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama Makka akaenda Madina, na Madina wao ndio walokuwa hii hali ya qiraa na kitaba wako mbele kushinda watu wa Makka. Wao walikuwa wanajua zaidi kuandika na kusoma. Kwa kuwa wako watu ambao wanajua kusoma na kuandika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua mwanamke kwa jina lake aliyekuwa akiitwa Shafaatul Adawiya, ili amfundishe bibi yake Hafsa kusoma na kuandika. Je, maneno yake haya aliyoyasema yalimaanisha kwamba hatuna haja ya kusoma? Sivyo kabisa. Ni zile hesabu tulizozitaja. Yeye mwenyewe alikuwa na hamu ya kusoma na kuandika, na akataka bibi yake ajue kusoma na kuandika. Na hapa ni ujumbe Mtume anatupa kwamba hata ikiwa ushakuwa mtu mzima, hata ikiwa bibi yako tayari amekuwa na watoto yalea, sio kwamba ni basi asisome tena. Mtafutie mbinu ya kusoma. Na wewe pia, ikiwa wewe mwenyewe ndiye hujasoma, pengine bibi yako amesoma, basi mwambie akusomeshe bibi yako. Usikae ukasema nishakuwa mtu mzima, nitasoma nini tena? Akili mbeba mambo tele, nitafikiria kodi ya nyumba, nitafikiria stoki, nitafikiria fees za watoto, ama nitafikiria kusoma. Usiseme kwamba haiwezekani baba. Kwa nini akili yako ipate nafasi ya kufikiria kodi ya nyumba, akili yako iwe itapata nafasi ya kuingia hiyo fikra, ipate fikra ya kufikiria fees za mtoto, ipate fikra ya kufikiria stock, lakini kuwe hakuna nafasi ya kupenya fikra na mimi kujua kusoma. Ni kwamba umecancel mwenyewe. Lakini ukitaka katika hiyo akili yako pia waweza kutafuta nafasi ya kwamba hapa hiki kiwe ni kitengo cha kutaka kujua kusoma, mimi au mke wangu au mtoto wangu, namna hii. Usije kabisa ukasema kuwa hakuna tena wakati wa kusoma. Na meseji nyingine tunayoipata, hawa ummiyin wanaotajwa hapa, wao ndio waliopelekewa mtume asiyejua kusoma. Kisha mbona wao ndio wakawa na vioni? Wahum kanu shuyuha, na wao walikuwa ni wazee, walisoma kwa uzee. Wewe huwezi kuleta sababu yoyote ya kumaanisha kuwa siwezi tena kushika. Na cha ajabu, mtu anaweza kukwambia siwezi kusoma mimi, siwezi kusoma, lakini sioni mtu mzima yote hapa aliyekwenda college ya simu.
Ni mtu mzima gani anakwenda college kusomea namna ya kutumia simu? Hakuna alikwenda skuli hata mmoja. Akishainunua kamuuliza huyu hufanywa hivi, hiki ni cha nini, hiki ni cha nini, hiki ni cha nini, akajibidisha mpaka akajua. Kawa huvibofabofa vibaton, haya akajua tayari, hii ya kupokea, hii ya kupiga, hii ya message, hii ni ya hivi, hii ni ya hivi, akawa anajua zote. Haya, mara zimekuja nyingine za kufuta hivi, kama mtu mzima naye hana wakati, amkwenda koleji gani? Ni bidii ya kutaka kulijua lile, akaweza kufanyaje? Kulijua. Mbona hili umelijua kisha useme kusoma siwezi? Jamani, hatujataka, tukitaka twaweza. Kwa hivyo Mtume ametupa message hapa kutuonyesha kwamba yeye alitaka watu wasome na akasomesha, na maswahaba wake wakasomeshwa na yeye na wao wakasomeshana. Ndipo ukaona na wahi ulipokuwa unateremka akiwaambia maswahaba wake, haya andikeni. Ndio utakuta walikuwa wengi waandishi wa Mtume, miongoni mwayo au mwao hawa makhalifa wanne wote walikuwa ni waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika wahi: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kisha wachukue na kina Zaid bin Thabit, wachukue na kina Ubay bin Ka'b na wengineo, utawapata wako wengi waliokuwa wakimwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, turudi katika laini tuliyokuwa nayo, manake tulitoka katika neno wa inda ahli lfiqhi, kwa wanavyoni wa fiqhi walimaanisha ummiyi ni asiyejua chochote ndani ya Qur'ani au kutokana na Qur'ani. Yani wanasema kaannahu baqiya ala ma taallamahu min ummihi, yani mtu anapoambiwa ummi inamaanisha, ukiliangalia hili temshi ni kama kwamba mtu amebakia kwa kile alichofundishwa kutokana na mamake, kutokana na lugha. Ndiyo hata lugha ikaitwa lugha ya nani? Ya mama. Wenyewe wazungu wakaita mother tongue. Kwa hivyo alipoitwa ummi, wanatuambia hivi wanavyoni, kaannahu baqiya, kana kwamba yeye amebakia ala ma taallama min ummihi min alkalam, kwa kile alichojifunza kutokana na mamake, kutokana na maneno alladhi yataallamuhu linsan, maneno ambayo kawaida mwanadamu anajifundisha bidharurati, kwa dharura, inda almuashara, wakati ya watu kuwa pamoja. Wewe ukiishi na family utahitaji kujua maneno na mbinu za uzungumzi wa familia ile. Ukiishi na kabila utahitaji kujua lugha za kabila ile, na ikiwa unaamiliana nao basi pia utahitaji ujue ya wale unaoamiliana nao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha sahaba wake mmoja kujifunza lugha ya Kiyahudi, na akajifunza kwa wiki 2 tu akawa amepata. Maandishi yanayotoka kwa Mayahudi kuletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa tayari sahaba kama huyu yuwamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akitaka kuandikia humtumia huyu kuandikia. Hiki ni kipawa cha kiasi gani? Si kitu kingine pia kinachosaidia watu kuwa wepesi kusoma, watu kuwa wepesi kujua na kufahamu, isipokuwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiwe kile kichwa chako na macho yako Ikabili maasia kila saa, basi inakuwa ni hali kali sana ya kichwa kama hiko na akili kama hiyo kushika. Ikiwa habari ya Imamu Shafii tunayo kila siku tunayoelezewa, kwa kuwa mwenyewe alikuwa akisoma mara moja tu, vile anavyopita ndiyo tayari ishashika. Ikafika wakati siku moja ajaribu kusoma, kila akijaribu aona haikiti katika akili, kila kijaribu ajaribu ahifadhi, haihifadhiki. Akaenda kwa mwalimu wake akamshtakia tatizo alilonalo. Siku zote mimi nahifadhi, leo najaribu siwezi. Mwalimu wake akamwambia kama anavyosema Imamu Shafi, fa akhbarani, akanieleza bi anna alilma nuru, kanieleza kwamba nuru, ilmu ni nuru, wa nuru Allah, na nuru ya Mwenyezi Mungu, la yuhda liasi, hapewi mwenye kufanya maasia. Kivipi? Huku mbele nilikuwa shatangulia kumwambia kwamba Imam Shafi mwenyewe aeleza, akanambia fa akhbarani bi anna alilma nur fa arshadani, kwanza sema akanipa mimi muongozo ila tarki almaasi, ya kuacha maasia. Akanipa muongozo niache maasia ili niweze kuhifadhi. Sasa jamani, kwa nini twasomesha kwa bidii sana? Mwana asomeshwe darasani kwa bidii sana, na akitoka darasani amepewa kazi za kulifanya lile somo lizidi kukita katika akili yake, na akitoka kule nyumbani amewekewa mwalimu wa tuition kumkariria somo lile lile, kisha vikawa vichwa havishiki. Ni kwamba vichwa vya watoto hawa vimeringizwa na maasia, ima kwa kuyatafuta wenyewe au kwa sisi kuwatafutia ndani ya majumba, barabarani, magarini na sehemu nyingi. Vichwa hivi vikawa vimeringizwa na maasia. Sasa ndio ukaona ni ngumi zalia, usheitani wasukuma ngumi zake na ilmu yasukuma ngumi zake. Sasa ni kama kwamba katika akili ya huyu mtoto au huyu mwanafunzi kuna ngumi zalia, ilmu yataka kuingia na upuuzi ulioko katika akili wasema sitoi nafasi. Kaona mzazi baadaye akiangalia matokeo ya mitihani akawa yuwasikitika, yote tunaokufanyia mwanangu, kipi ulichokosa? Kiko alichokosa, nafasi ya kuyaepuka maasia ameikosa, nafasi ya kuzuia upuzi wa kutatiza akili yake ameikosa. Sijiulize kipi umekikosa mwanangu, kila utakacho nakupa, si kila atakacho umempa, nafasi hukumpa. Unaweza ukamwacha akaangalia TV mpaka akamaliza masaa, ile ni nafasi umempokonya, nafasi ya kutulia ukampa nafasi ya kutatiza akili. Azi kuja na simu na makompyuta, mkuja masimu na makompyuta, na walivyo wajanja watoto wa siku hizi, akiingia nyumbani tu, mama, baba, natumwa kuna kitu naangalia katika simu, ni Google, sijui nifanyeje, aishike hapo mpaka nusu saa, saa nzima, bado sijakuona vingi noti nyingi hapa. Ye kumbe yaangalia vyake mwenyewe, time imekwisha, maudhui aliyopewa hakuiangalia vizuri, ameangalia vingine na akili imetatizika.
Na pengine hakutumwa kamwe. Kifaa kizuri, lakini matumizi tunayotumia ni mengine. Na wanabii al-ummi, na huyu mtume ambaye ametajwa ummi, mansubun ila ummati alladhina, ametegemezwa katika umma ambao watu wenyewe lam yaktubu, hawakuwa ni wenye kuandika, likaunihi ala adatihim, kwa kuwa yeye mtume yuko katika ada zao walipokuwa, yani mila yao. Je, kuna hikma ya kutumwa mtume asojua kusoma na kuandika? Huyu Mtume Muhammad hivi kutumwa kwake kuna hikma hivi alivyo? Tena mpaka amesomeshwa kilichoandikwa hawezi kusoma, mpaka amesomeshwa hawezi kuandika, mpaka amekufa yuko hivyo. Wanatuambia wanavyuoni, qila, kumesema summiya bidhalika liannahu lam yaktub wa lam yaqra. Jambo la kwanza, yeye kaitwa ummi. Katika sura nyingine utakuja kupata annabi al-ummi alladhi yajidunahu, mtume ambaye ni ummi, ambaye wamempata kuwa yeye ametajwa, yani ameandikwa kwa ahlul kitab, atakuja mtume ummi katika vitabu vyao, na akaja vile vile. Kwa hivyo ni mtume ummi, walam yaqra, wala hakusoma, min alkitabi, katika kitabu chochote, ndio akaitwa nabii ummi. Wadhalika, na hilo sasa jengine, Mwenyezi Mungu kumuita nabii ummi na kumtuma akiwa ni hivyo, lifadilati lahu, kwa fadla ambazo ni zake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad akiwa ni ummi kwa fadla ambazo atazipata na ubora ambao ataupata. Listighnaihi, kwa kuwa yeye ametosheka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bihifdhihi, na hifdhi yake, yani hifdhi yake yatosha huko kujua kusoma kilichoandikwa na inatosha kujua kuandika. Yani yeye kule kuhifadhi kwake kumeshinda huko kuandika na kumeshinda huko kusoma kulikoandikwa. Hana haja ya hilo kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waatimadihi ala dhamani llah, na kutegemea kwake huyu mtume dhamana ya Mwenyezi Mungu pindi alipomwambia sanuqriuka fala tansa, tutakusomesha hutosahau. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alichukua dhamana, faatamada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhamani llah. Mwenyezi Mungu alipochukua dhamana na mtume akaitegemea dhamana ya Mwenyezi Mungu kwamba hatosahau, atahifadhi. Lahu, kwake yeye, biqaulihi, kwa neno lake Mwenyezi Mungu, sanuqri'uka fala tansa. Waqila, na kumesemwa, linisbatihi ila ummi lqura, wengine wakasema ya kuwa ameitwa ummi kwa kuwa ametegemezwa na Ummi lqura. Ummi lqura ni Maka, Maka inaitwa Ummi lqura, kwa hivyo akaitwa ummi. Hizi ni kauli ambazo zimesemwa tu katika kauli za wanavyuoni. Wa maana al-aya, lakini maana ya aya haswa, ba'atha ila al-arab, yani anna Allah au huwa Allahu alladhi ba'atha ila al-arab, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye alitumiliza kwa Waarabu mtume, Waarabu ambao Kuwa wengi wao walikuwa la yaktubuna, hawaandiki, wala yaqrauna, wala hawasomi. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir katika juzuu ya 4 katika tafsiri yake ya Tafsiru Quran al-Azim, juzuu ya 4 ukurasa wa 363, asema wa hadhihi al-aya, na aya hii ambayo Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi ba'atha fil ummiyin misdaq, inasadikisha ijabata al-Khalil, Mwenyezi Mungu kumuitikia Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu ameitikia dua ya Nabii Allah Ibrahim. Angalia aya iko katika Suratul Baqara. Huku katika Suratul Juma Mwenyezi Mungu aonyesha kuwa aitikia ombi la Nabii Allah Ibrahim lililoko katika Suratul Baqara, ijabatu da'wat al-Khalil Ibrahim alayhi salam hina daa, wakati alipoomba li ahli Makka, kuwaombea watu wa Makka, an yab'atha Allahu fihim, kuwa Mwenyezi Mungu atume kwa hawa watu wa Makka rasulan minhum, mtume aliyetokana na wao, yatlu alaihim, anayewasomea wao ayatihi, aya zake, wayuzakihim, na kuwatakasa wao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kuwafundisha wao kitabu na hikma. Ibrahim ni dua gani? Dua ile ambayo inasema Rabbana wab'ath fihim, Bwana wetu tuma kwa hawa watu wa Maka, fihim, kwa wao, rasula, mtume, minhum, anayetokamana na wao. Watumanie mtume anayetokamana na wao, wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim, ambaye atakuwa akiwasomea wao aya zako, anawasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha wao kitabu na hikma. Yatlu alaihim ayati wayuzakihim, na kuwatakasa wao, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha wao kitabu na hikma. Wayuallimuhum, na kuwafunza wao yale ambao walikuwa hawayajui. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameileta aya hii katika Suratul Juma kumuitikia dua Nabii Allah Ibrahim, kwa kuwa ni mja mwema, ni rafikie Mwenyezi Mungu. Fataqabbala Allah duaa Ibrahim, Mwenyezi Mungu akaitikia ombi la Ibrahim. Fa akhraja min sulbi haula, akatoa katika miti ya migongo ya hawa Waarabu kiumbe mwema, kiumbe bora, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameitikia ombi la nani? Ibrahim, ili waneemeke hawa watu, na ndiyo hii neema ambao waliipata baada ya kuwa wengi wao walikuwa hawajui kusoma, kisha wakawa wao ndio wasomi. Na insha Allah hapa taimu zimekwenda, tutakuja katika namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha na kuwatakasa. Kuwatakasa ni kule kuwatoa katika giza la shirki na zile tabia mbovu na mila miovu waliokuwa nao, na kuwafundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na hikma zake ambazo ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia zake, ili yaweze kusahaulika yale yaliyokuwa yamekita katika akili za watu kuwa hawa ni watu wasiojua kusoma kuandika, hawa ni wenye mila mibaya ya hivi na hivi.
Yanakuja kusahaulika yote kwa dua ya Ibrahim alayhi salam, kwa neema ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia mema ya kufuata, na atujalie ni wenye kuwafikiwa katika mema. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Pengine inaweza kuwa kuna swali.